السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنك أنت العليم الحكيم. اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wahdi qalbi wa saddid lisani bihaqqi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah, ikiwa tuendelea na darsa yetu ya nasaha za dini, na tumeambiana jana kuwa dini yote ni kunasihiana, dini yote ni kuhusiana, dini yote ni kukumbushana. Katika nasaha yetu tulioanza nayo wiki hii, tumeanza nasaha ya taqwa, na tukasema nasaha ama wasia wa taqwa ndio wasia na nasaha aliyopatia Allah subhanahu wa ta'ala waliokuwa kabla yetu na sisi tuliokuja baada yake. Allah akisema, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Hakuna wasia bora waliotangulia lilawwalin wal akhirin kama wasia wa taqwa Allah. Tukazungumza tukieleza maani ya taqwa na tukieleza amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia ittaqullaha haqqa tuqatih. Je, twaweza kumcha Mungu haki anavyostahili kuogopewa ama hatuwezi? Kisha tukazungumza kueleza faida anazopata yule ambaye kwamba anajipamba na sifa za taqwa. Insha Allah leo tutamalizia yaliyofungamana na taqwa katika baadhi ya maani waliosema ulama wengine, pamoja na kueleza maratib level za taqwa, na pamoja kueleza vipi Muislamu wa leo ataweza kuhakikisha taqwa katika maisha yake. Kisha tumalize na kipande cha mwisho aya, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kwa hivyo kwanza tutaeleza kauli ya Imam Ali radhiallahu anhu, Sayyidina Ali ibn Abi Talib alipoulizwa maana ya taqwa akasema huwa alkhawfu min aljalil, ni kumwogopa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ambaye jina lake ni Aljalil, wal amalu bitanzil, na kufanyia kazi yale ambayo kwamba yameteremshwa katika Al-Qur'an al-Karim. Al-amalu bitanzil ay al-amalu bima fi at-tanzil. At-tanzil huwa al-Qur'an, tanzil kitabi la rayba fihi min rabbil alamin. Al-khawfu min al-jalil wal-amalu bitanzil. Kisha akasema ya tatu, waridha bilqalil, na kutosheka na kichache. Mungu amekujalia riziki yako ni kiasi fulani, ukaridhika na ukatosheka. Na kutosheka si maana yake usifanye kazi. Kutosheka maana yake usiibe. Kutosheka maana yake usihusudu. Kutosheka maana yake usitamani mwenzako Mungu Subhanahu wa Ta'ala aharibikiwe, Mungu amharibie mambo yake. Kwa hivyo aridha bilqalil haimaanishi mtu asifanye bidii kutafuta riziki, bali fanya bidii kutafuta riziki huku ukijua hutopata isipokuwa ulichojaliwa kupata, na huku ukiwa huna tashawuf kuangalia watu wana magari, huwa na nyumba, huwa na hiyo, ukaanza kuangalia angalia mali ya watu na kufuatilia. Kwa hiyo aridha bilqalil ni aridha bima qasamahu Allah subhanahu wa ta'ala lak, kile ambacho kwamba Allah amekujalia ndio riziki yako ukaridhika, pamoja maa sa'i wal ijtihadi fi talabi rizqi, pamoja na kufanya bidii na kuchuma pesa riziki ya halali. Aridha bilqalil, usiwe na hamu na haramu, sio mambo yako magumu ukaanza kufuliza. Sawa, kufuliza manake ni kupuliza moto wa jahannam. Wewe mwenyewe itakuwa usikia Allah sema wa idha ulqu fiha sami'u laha shahiqa wa hiya tafur. Sasa wewe ni wauchemsha ule kwa kupuliza, Kwa kufanya, kwa kufuliza wewe wapuliza ule moto. Na mengine ambayo kwamba miamala ambayo tuwafanya leo Waislamu hawajali, mtu basi kila mtu afanye, si kila mtu afanya, sio kwa ni haramu, amekuwa madamu mtu afanye. Kwa jana kuhusu riba, riba pia nasema matajiri ndio wala riba, sawa. Sisi ambao kwamba tuko kila siku kununua na kuuza, mtu ambaye nikutumia pesa, sina mimi nafuliza. Vipi wewe Muislamu waswali na sisi safu ya kwanza, mashallah, msahafu, kisha wafuliza? Mama anafuliza haram, na mfano wake zote nyingine kwamba twazijua. Na katika tumesema jana, katika dhambi kubwa ni wewe kuzoea dhambi. Wajua mtu afanya dhambi mara moja ama hata kama yafanya mara kadhaa, lakini waona hii ni jambo baya, hiyo tayari ni hasana kwake yeye. Lakini kufanya dhambi kwa ni kawaida tu, hii si chochote, hii fuliza tu, watu wafanye fuliza na mfano wake. Kwa hivyo kwanza wafanya madhambi, kisha ukadharau kwa ile dhambi ukifanya ni kitu cha kawaida. Kwa hivyo alkhawfu min aljalili walamalu bitanzili waridha bilqalili walisti'dad liyawmi arrahil, na kujiandaa na siku ambayo kwamba ya kuondoka duniani, siku ya safari. Taqwa ni kumwogopa Allah. Taqwa ni kufanyia kazi yaliyokuja maamrisho Allah kwenye Qur'ani. Taqwa ni kutosheka na halali na kichache Allah alichokujalia. Taqwa ni kujiandaa na siku ya safari, safari ya mwisho, al-istidad li yawmi ar-rahil, siku kwamba Israeli atakuja agonge visa yake achukue roho aende nayo. Kujiandaa na hiyo siku ndio kwa hakika na maana ya taqwa. Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie. Kisha katika taqwa kuna maratib, kuna daraja. Mtu hafiki tu akafika daraja ya mwisho ya taqwa. Taqwa level ya kwanza, sisi tumesema taqwa ni kufanya maamrisho, kuacha makatazo. Na zaidi taqwa ni kuacha kuliko kufanya. Allah ana amri ametoa, ana makatazo amekataza. Mbora ni yule mwenye kuacha makatazo zaidi kuliko mwenye kufanya mengi na huku ana makatazo mengi wafanya. Kwa hivyo taqwa ni about abstaining, kuacha, kukaa mbali. Kwa hivyo katika kukaa mbali kuna level. Level ya kwanza ni wewe kukaa mbali na zile ambazo ni haramu biittifaq, ulama wote, Qur'ani aya wazi, hadithi ziko wazi kuwa hii ni haramu, haina hata khilaf. Mfano tumesema riba, zina, kusema urongo. Kuna khilaf kwa urongo ni haramu. Iko mwanachuoni anasema urongo ni halali. Uko mwanachuoni anasema kutukana ni halali. Yuko mwanachuoni amesema kusengenya ni halali. Kwa hivyo haya ambayo kwamba ulama wamekubaliana kuwa ni haramu moja kwa moja, haya ndo aula wewe kuacha. Lakini ya kusikitisha ni leo sisi kwa jina la da'wa na kwa jina la Uislamu utaona mtu amesimama amtukana mwenzake, amkejeli mwenzake, amfanyia istihzai mwenzake, ama amsengenya mwenzake kwa sababu la masala ambayo ina khilafu. Ulama wengine wamesema yafaa, wengine wamesema haifai. Sasa ametoka kwenye kitu ambacho kwamba kina khilafu kuwa ni halali ama haramu, akaja kufanya ambapo kwamba ni bitifaq kuwa ni haramu, akatukana, akasengenya, akamkashifu mtu, hiyo ni haramu moja kwa moja. Kwa hivyo aula we kwanza, kabla hujakimbilia hii yafaa hii haifai, ile kwamba ulama wametofautiana, kwanza epuka yale ambayo ni haramu kwa ulama wote waliosema ni haramu. Ukishawacha takwa ya kwanza kwa ukaepuka yale ya haramu yote, kisha daraja ya pili ni takwa mtu ambaye kwamba maana yule wa kwanza ameacha makruhi wafanya, pengine mambo yenye shubha shubha yuwafanya, lakini ile ambayo kwamba ni haramu moja kwa moja ameepuka. Ameshika tu ile ya kwanza, innal halala bayyin wal harama bayyin, ameshika hapo, hajakwenda mbele. Wa pili bora zaidi, ameepuka ile haramu na zile zenye shubha pia akawacha.
Mfano muamala fulani, baadhi ya ulama wasema yafaa, wengine wasema haifai, akawacha kabisa, akashika da'ma yuribuka ila mala yaribuka. Mnyama fulani kuliwa, baadhi ya ulama wamesema ni halali, wengine wamesema ni haramu, yeye akawacha kabisa. Na mfano wa kila jambo la shubha yeye wakaa kando, na kila makruhu ameacha. Huyu ni bora kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni takwa ime upgrade, kwa ashaacha haramu, sasa amekwenda yuaacha na shubha. Akishawacha shubha, yuaenda yuaacha na makruhu, kitu si haramu, sawa. Yani mfano kuingia msikitini mguu wa kushoto, kuingia chooni mguu wa kulia, na mfano wake kulala upande mwingine, kunywa, kusimama, kulala, kula kwa kutegemea, na mfano wake makruhu. Lakini anavoacha makruhu ni kama yuacha haramu, amechukulia very serious makruhu, na hii ni daraja ya juu. Yule wa kwanza ambaye kwamba ameacha haramu na fardhi, yuwafanya fardhi peke yake. Huyu wa pili ambaye yuacha na makruhu, yufanya sunna kama ambaye ni fardhi kwake yeye. Kaambia bana, dhuha kwani lazima? Yeye kwake yeye anaposwali dhuha na witri na kabla na baadia ni kama kwamba Allah amemfaradhishia, yani amechukulia madamu Allah amesema hawachi. Na wako ulama ambao kwamba wanahisi aweza kusema kwa mimi tangu ni baleghe mpaka leo sijawahi kufanya makruh hata mara moja, wacha haramu, hata makruh hata mara moja. Wamepita watu wakubwa kama hao katika salaf salih, na wengine waliosema hakuna sunna ya Mtume Muhammad sallam ambao nimesikia na ambao nasikufanya, zote nimefanya. Sisi kwenye halali na haramu bado hatujamaliza kuvuka. Kwa hivyo daraja ya pili ni mtu kuepuka makruhu yote na kujibidiisha kufanya sunna. Daraja ya tatu na ya juu kabisa ni mtu kuacha hata yale ya mubah ambayo kwamba nafsi yake inapenda katika shahawati. Mfano, nafsi yake yapenda kula kitu fulani, yapenda starehe fulani, starehe ya halali, kitu pumbao fulani, kitu cha halali Allah amemruhusia kufanya, lakini akawacha ili nafsi yake isizoee ile mubah. Manake nafsi, asema mwenye mashairi, wan nafsu katifl in tuhmilhu shabba ala hubbi radha'i wa in taftimhu yanfatimi. Nafsi ni kama mtoto mdogo, mtoto mdogo ambaye wanyonya, kunyonya kwake ni halali, sio? Pale akiwa miaka miwili kunyonya kwake kawaida, lakini ikiwa kabla ya miaka miwili hujaanza kumzoesha kuacha, atafika miaka miwili bado yanyonya, sio? Kwa hivyo kabla hajaingia kwenye makosa, kabla pale kwa wakati yuko sawa kunyonya, uanze kumpunguzia, mpe wakati mwingine mpe maziwa ya mkebe, wakati mwingine mpe maziwa ya kunyonyesha, umbadilishie ndo azoee, kumbe kuna iko kuna hakuna. Akifika miaka miwili ataweza kuacha. Na vile vile binadamu, ukizoea mubah, basi hii ni makruhu tu, acha nifanye, utateleza kwenye makruhu. Na ukizoea makruhu na haramu pia itakuwa sahali kuingia. Na haya maneno yaelezwa katika hadithi ya Mtume Muhammad sallam aliyosema katika hadithi yake iliyopokewa na Bukhari na Muslim, asema innal halala bayyin wal harama bayyin, hakika halali iko wazi na haramu iko wazi. Kisha akasema wa bainahuma umurun mushtabihat, ama katika riwaya umurun mutashabihat. Baina ya halali na haramu, katikati hapa kuna grey zone. Halali ni white, haramu ni black. Kisha hapa katikati kuna grey zone, white na black ikichanganya na kwa nini inakuwa grey. Unaweza kuipeleka kwenye white, unaweza kuipeleka kwenye black. Kila ukisongea kwa white itakuwa white zaidi. Tamam. Kwa hivyo akasema wa bainahuma umurun mushtabihat, baina ya halali na haramu kuna mambo kadhaa ambayo kwamba yana, ukiangalia upande huu unaona ni halali, ukiangalia upande huu unaona ni haramu. Yani hakuna alim aliyosema ni haramu moja kwa moja, wala hakuna alim aliyosema ni halali. Yani yako confusing. Leo utasikia yafaa, leo utasikia haifai. Na haya nazungumza mambo ya asli, yani sio mambo ambayo kwamba ulama wametofautiana katika salafu salih, sio mambo tuliokuja kuambiwa leo na jana haifai haifai haifai. Mambo kwamba Yamezungumzwa na aimmatul madhahib al-arba'a, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad Hanbal. Ulama hao waliozungumza wakasema, wengine wakasema ni haramu, wengine wakasema ni halali. Hiyo ndio umurul mutashabihat. Kisha Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, faman ittaqa shubuhat, yule ambaye kwamba atakaa mbali na grey zone, ile mahali kwa shubha shubha, akakaa mbali. Mtume akasema faqad istabraa lidinihi, basi atakuwa ameplay safe. Siku zote wewe unaambiwa yani play safe, cheza kando, sawa? Yani usijiingize katika mushkil mushkil. Ona hapa kuna matatizo, kaa kando na matatizo. Mtume akasema faman ittaqa shubuhat, atakayejiepusha na mambo ya shubha, faqad istabraa lidinihi. Kisha Mtume sallam, hakuna mwalimu mzuri kama Mtume sallam, hakuna mwalimu aliyopita katika dunia hodari kama Mtume Muhammad sallam. Na leo watu wanaofundisha walimu kusomesha training, TOT, training of trainers, wanawaambia kuwa katika mwalimu mzuri ni yule ambaye kwamba anatoa mifano anaposomesha. Na Allah ametupatia katika Qur'ani mifano, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, mathali alladhina yunfiquna fi sabilillahi, mathali alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabila, mathal utaona kadha kadha kwenye Qur'ani. Na kwenye hadithi pia Mtume akwambia mathali wa mathalukum kadha, yani akupatia mfano ili upate kuelewa. Sasa katika haya maneno akamalizia kwa mfano akasema, karra'i yar'a haula alhima, ni kama mfano wa mchungaji. Ra'i ni mchungaji. Tunasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Karra'i yar'a haula alhima, mchungaji akiwa na ile mifugo yake anayochunga. Kisha mfano hapa kuna palace, mfano ya governor ama ya mfalme fulani, kuna palace yake. Kisha ile palace, kuna nje ya palace yake kuna nyasi. Sasa palace iko ndani, lakini nje kuna nyasi. Yule mchungaji akaleta mbuzi zake karibu na zile nyasi za mfalme. Mtume akasema yushaku an yarta'a fihi, madamu uko karibu wale mbuzi, yule mchungaji akizubaa kidogo, mbuzi watafanya nini? Watapenya, wataangalia na nyasi za mfalme pia watakula. Ndio Mtume akasema na hivyo hivyo, ala wa inna hima Allahi maharim. Ikiwa yule mfalme ana fence yake hataki mtu aingie, na Mungu fence yake ni haramu walioharamishia. Ukisongea kwenye makruhu ni kama umeleta mifugo yako karibu na nyasi za mwingine, atakula zile za pale, na ukizubaa atapenya, ataingia katika mali ya watu, atakula. Na ndio vile ukiwa wewe wafanya makruhu kila siku, iko siku utateleza, utaingia kwenye haramu. Kwa hivyo ikiwa wataka amani na salama ya dini yako, kaa mbali na makruhu kabisa. Kwa hivyo ni kama makruh ndio fence ya haramu na sunna ndio fence ya faradhi. Ikiwa fence iko imara, nyumba ndani itakuwa imara. Ikiwa wewe ni mtu ushikana na sunna za Mtume sallam, si sahali kuacha faradhi. Mtu asali kabla na baadhi kisha asali faradhi, inawezekana? Inawezekana mtu amesali kablia akasali na baadhi kisha faradhi hakusali. Kwa sababu gani? Amesimamisha sunna, bila shaka faradhi. Ama mtu ameacha makruhu kisha afanya haramu, si kawaida. Kwa hivyo hivi ndio atakaniwa ukae mbali na yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuharamishia. Na hiyo ndio maratib ya taqwa. Kwanza epuka haram. Ukifaulu katika kuepuka haram, epuka makruh shubha, epuka makruh, kisha hata yale mubah punguza. Usipende yani bahbaha, yani starehe tu, kila unachotaka ukipatia nafsi yako, sababu nafsi haishibi. Ukipata maanake mtu anaweza kustarehe na mubah akaona bana, hii bado, wacha niangalie, wacha nijaribu starehe nyingine, wacha nijaribu pumbao lingine. Utafika mpaka, kwa sababu gani? Wewe watafuta kushibisha nafsi yako, na nafsi haishibi. Intuhmilhu shabba, itazeeka katika kupenda kunyonya kama mtoto mdogo. Tayib, swali sasa, sisi leo kama Waislamu tuweza vipi kuishi katika maisha yetu ya leo iwe tumejipamba na sifa hii ya taqwa tunaizungumza? Vipi tuweza kuchukua haya maneno tunayozungumza kama theory tukaileta katika practical katika maisha yetu? Vipi tutaishi na taqwa practically? Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala asema katika maneno yake, Takwa ni vitu viwili tumeambiwa: kufanya taa za Mungu, maamrisho ya Mungu, na kuacha makatazo. Sasa ili wewe uweze kuidhibiti nafsi yako katika kuishi na takwa, anasema lazima ujipangie wakati wako, kuanzia unapoamka asubuhi mpaka unaporudi kulala jioni. Allah amenipatia maamrisho, amenikataza makatazo. Sasa maamrisho ya Mungu alionipatia yanagawanyika mara ngapi? Tumesema kuna amri ambayo ni lazima ufanye, kuna amri ambayo ni sunna kufanya, na vile vile makatazo. Kuna nahi ambayo ni haramu mimi kufanya na kuna nahi ambayo ni makruhu mimi kufanya. Sasa akatuambia Ghazali, kwanza anza na ngazi ya kwanza, faradhi za Mungu alizokufaradhishia zote, ambao ndo rasilimali. Faradhi na sunna ni kama rasilimali na faida. Faradhi aliyokupa amri Mungu kufanya ndo capital yako. Sunna ni ile faida unayotafuta baada ya biashara yako, na ni katika wazimu kwa wewe kutafuta faida na rasilimali imekwisha. Sawa, wewe ona rasilimali yaisha, bado watafuta faida. Na ni katika akili wewe ukiona faida ya shuka mpaka biashara imebaki rasilimali yangu nataka kulika, ufanye bidii isishuke chini ya rasilimali yako. Kwa hivyo asli ya mu'min atakana kwanza adhibiti fardhi alizomfaradhishia Mungu. Ujiulize, mimi kuanzia kuamka Allah ameniamrisha nini? Faradhi gani amenipatia katika kuamka, ama sunna gani amenipatia katika kuamka, kuingia chooni, kutoka chooni, kuvaa nguo. Alhamdulillah, dini yetu ina guidance katika kila kitu. Mpaka ikiwa dini imekueleza mpaka chooni ndani ufanye nini, itashinda kueleza katika biashara ufanye nini? Chooni ukiingia, hata namna ya kukaa umeambiwa ukae vipi kwenye choo, namna ya kuchuchumaa umeambiwa uchuchumae vipi, namna ya kujitamba umefundishwa, na mfano wake. Dini hii ambayo kwamba imekwenda very deep katika details kama hizi, bila shaka ni dini kwamba imekusanya kila aspect ya maisha ya binadamu. Ni wewe tu kusoma dini yako, kujua madha yuridu Allahu minni, Mungu ataka nini mimi nikiamka, nikiingia chooni, nikitoka. Hata kuvaa nguo kuna adabu zake, kuvua nguo kuna adabu zake, kupanda kitandani kuna adabu zake, kutoka nyumbani kuna adabu zake, kurudi nyumbani, kuingia msikitini, mpaka kwenda kwenye soko kuna adabu zake. Kama kuna dua Mtume ametuwekea ukiingia sokoni. Bali kwenye soko kuna ahkam zimeteremka Mtume ko sokoni. Na katika Qur'ani aya ndefu ndefu ni aya zinazohusu mambo ya soko. Aya ndefu ni aya ya deni. Deni inapatikana wapi? Nyumbani. Deni inapatikana wapi? Deni inapatikana sokoni. Tamam. Na mfano, kwa hivyo dini yetu imezungumza kila upande wa maisha. Ni wewe tu kutaka, kama wataka kuishi na takwa, jiulize, kasome madha yuridu Allahu minni, mimi Mungu amenifaradhishia nini? Kuna fardhi ambayo kila Muislamu amefaradhishiwa. Swala kila mtu amefaradhishiwa, tahara kila mtu amefaradhishiwa, saumu sawa, zaka kwa mwenye uwezo. Kisha itakuja baada hapo haki ya mzazi ni wajibu kila mtu, haki ya mke ni wajibu kila mtu. Ikiwa una biashara lazima ujue hukumu za biashara. Ikiwa wataka kuoa, ikiwa kitu wataka kufanya lazima ujue hukumu yake, ndo uishi according anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Wataka kufanya harusi ujue Allah amekubali hii, hii amekataa, na yote ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya hivyo Imam Ghazali, utaweza kuishi kwa takwa. Upange program yako, schedule. Nikiamka mimi naamka saa kwanza, Allah ataka uamke saa ngapi? Hata time ya kuamka Allah ataka uamke. Allah amesema wabil ashari hum yastaghfirun, sio? Wamesifiwa watu wema ambao kwamba wanaamka usiku kabla alfajri kuingia, wanaleta istighfar. Allah ataka hivyo, uamke, uingie chooni, uvae mavazi yako kwa dua, uswali fajri, uswali kabla fajri, uswali, ukae mpaka ishraq msikitini, utoke, kama ni wa skuli, kama ni wa college, kama ni madrasa, kama ni wa kazini, uende kwa nia ya kutafuta halali ama nia ya kutafuta ilmu. Waenda kazini, waenda kwenye ibada, hiyo ni takwa. Wewe kwenda kazini ni part of taqwa. Tumesema waridha bil qalil, na huwezi kutosheka mpaka utafute halali. Kuenda skuli na university ni katika Amri za Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia iqra, kusoma ni amri ya Mungu, lakini sisi tuenda skuli kwa sababu kutafuta pesa, sio? Mtoto wako apate result nzuri, kesho aje afanye kazi apate pesa. Hatuendi skuli kwa sababu ya kutafuta ilmu, kwa sababu kufuata amri ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hatuendi madrasa kwa malengo hayo tena siku hizi. Kila mmoja anayekwenda madrasa kwenye kumfundisha Qur'an, ataka mtoto wake Ramadhani ikija sio tarawih, sawa, na yeye kwenda skuli ataka mtoto wake akimaliza awe daktari au engineer alete pesa nyumbani. Ile elimu hakuna kusoma elimu kama elimu. Elimu imekuwa ni ngazi ya kupata matakwa ya nafsi zetu sisi tunazotaka. Uwe famous, wasoma elimu ili uwe shekhe, ujulikane kwa TikTok, wajulikaniwa kila mahali, ukipita wasalimiwa, ukipita watu wa kusimamia. Hayo ndio yamekuwa malengo ya kusoma elimu. Kwa hivyo kuishi na takwa ni kuishi kwa maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha siku iendelee, adhuhuri, kama utalala, kama utarudi kazini tena, saa jioni ikifika uangalie Allah ataka nini mimi, kabla jua kuzama adabu zake, baada al-maghrib Allah ataka nini mimi, baada al-isha mpaka kulala Allah ameniamrisha nilale vipi, upande gani, nisome nini nikilala. Ukiwa wewe utajipangia maisha yako kuanzia al-istiqab ila ar-rujuu ila an-nawm, ukapanga 1 2, huwezi kufanya yote bila shaka, lakini wewe kila ukipanga, kila utajaribu kufanya mingi, na kila ukitopanga maana yake umepanga kutofanya mingi. Anasema ukifail kuplan watu watakuplania. Wewe ukiwa toka hapa hujui enda wapi, mtu akikushika bana tuende basi mahali fulani, utakwenda uende, kwa sababu huna pa kwenda, hujapanga pa kwenda. Lakini ikiwa una kitu umepanga baada hapa, mtu bana mimi sasa nina shughuli, tupange kwa lakini wewe sasa hivi uko hapa hujui paka hapa paka alasiri utafanya nini. Makafiri wamepanga mpaka miaka 200 inayokuja watafanya nini, watatuharibu vipi, watoto wetu watafanya vipi, wamepanga kila kitu. Sio Waislamu, lakini tuishi tu we live our moment. Sema mengine Mungu yuko sawa. Na Mtume sallam hakuishi hivyo. Mtume ameishi kwa kupanga. Qur'ani imetuonyesha Nabii Yusuf katika kisa chake, 7 sinina tazra'una daba fama hasadtum fadharuhu fi sumbulhi. Amewapangia strategic plan, 7 years plan ya kuepuka ukame. Hii yote ya kuambia kwa Uislamu ni dinu takhtit na dinu tanzim na dinu plan, yani kupanga mambo yako yote wewe wajipangia. Usiende tu kama mnyama, pelekwa huku enda, pelekwa huku enda, hujui enda wapi. Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie. Kwa hivyo ukiishi hivyo kwa kupanga wakati wako, kila kitu kwa wakati wake, utaweza kufaulu katika takwa katika maisha yako. Kisha jambo lingine katika tuliobakisha katika aya, Allah subhanahu wa ta'ala asema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allah ametoa amri, musife isipokuwa ni Waislamu. Na amri hii hakuna anayeweza kupa guarantee, mimi sawa Allah nitakufa Muislamu. Hakuna mtu anayeweza hivyo. Allah ametoa amri, lakini laisa bimaqduri ay ahad, si katika uwezo yoyote ule kusema mimi na hakika nitakufa Muislamu. Lakini unachoweza wewe ni wewe kutamani na kupenda kufa katika Uislamu na kuomba dua na kufanya yale ambayo kwamba yatakupelekea kufa katika Uislamu. Uislamu ambao Allah asema inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Allah asema wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu, yule ambaye kwamba atachagua dini isiyokuwa Uislamu. Na kuchagua dini isiyokuwa Uislamu si kwenye kuswali peke yake, kwenye maisha yako yote, hata kwenye biashara kuna Uislamu, tumesema kwenye nikaha kuna Uislamu. Wewe ikiwa waswali mashallah, Qur'ani wasoma, lakini kuja kwenye biashara na kwenye harusi hapa kuna dini tena, hapa kila mtu afanya ujanja wake. Itakuwa umeingia katika waman yabtaghi ghayra alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Allah asema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Allah ameridhia kuwa dini yetu, ameturidhia sisi tuwe Waislamu. Hajakubali, hajatupatia dini nyingine yoyote isipokuwa nini? Uislamu. Kwa hivyo alwajibu ala almuslim Ye hawezi kusema nitakufa Muislamu, lakini akiulizwa atakufa vipi? Uridu an amuta musliman. Apende kufa Muislamu, achukie kufa katika dini ambayo si ya Kiislamu, na amnyenyekee Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kufanya zile sababu za kufa Muislamu, awe yeye ashika na taa. Maana anayetaka kufa Muislamu lazima ashikane na taa. Kila kitu ina njia zake. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale ambao kwamba wanataka kwenda mahali fulani, nikiwa ni wakweli tutawaelekeza njia za kwenda, lakini ikiwa hawana ukweli tutawapoteza njiani. Kwa hivyo upende kufa Muislamu na uombe dua. Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu waja wake wema na manabii kuwa wote walitamani kufa Waislamu. Wakati Nabii Yusuf alayhi salam akizungumza, amwambia Allah, anta waliyi fi dunya, sio anta waliyi fi dunya tawaffani muslima wa alhiqni. Nabii Yusuf mtume, lakini hana hakika kama atakufa Muislamu. Asema tawaffani, ya Rabbi, nakuomba unifishe kama Muislamu, unifishe nikiwa Muislamu, kisha wa alhiqni bis, yani mtume, lakini ataka kuwa na watu wema. Watu wema na mtume nani wako juu? Mitume wako juu. Lakini asema wa alhiqni bisalihin, na mimi niweke pamoja na kundi la watu. Ndio sisi tukiswali assalamu alaina wa ala ibadillahi as-salihin, kwa sababu hawa salihin ndio nyota zetu, ukiwafuata wao wamefika na wewe utafika. Kwa hivyo manabii wakiomba ya Rabbi tawaffani muslima, na wewe takana katika dua zako unazosoma kila siku uombe ya Rabbi amitni ala alislam, ya dhal jalali wal ikram amitna ala dinil islam. Katika dua kubwa hii mtu kila siku afaa asome akiweza mara 7 asubuhi na jioni, ya dhal jalali wal ikram amitna ala dinil islam. Nabii mwingine ama kabla manabii, wakati wa Firauni na Nabii Musa na wale wachawi. Wale wachawi walipomkana Firauni, Firauni akawatishia kuwa atawaua. Wachawi wakamjibu nini? Wakamwambia rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana muslimin. Ya Rabbi, hu Firauni sasa tumwezi, lakini ili adhabu atakayotupa tupatie subra kuvumilia, watawaffana muslimin, sisi utufishe katika Uislamu. Manabii hawakutosheka na dua peke yake, walikuwa wakihusiana. Nabii Ibrahim alayhi salam na Nabii Yaqub walihusia watoto wao. Allah subhanahu wa ta'ala asema kwenye Qur'ani, wa wassa biha Ibrahima banihi wa Yaquba ya baniya inna Allaha astafa lakumud dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa wassa biha Ibrahima banihi, Nabii Ibrahim aliwahusia watoto wake. Wa Yaquba, Nabii Yaqub pia akasema ya baniya, enyi watoto wangu, inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, istafa lakumud-din, amewachagulia nyinyi dini hii. Fala tamutunna, basi madamu Allah ameridhika na hii dini na amewachagulia, basi musife isipokuwa mko katika dini hii ya Uislamu. Fala tamutunna illa wa antum muslimun. Sasa swali liko hapa, mimi na yeye tuna watoto, sio? Wengi hapa tuna watoto. Je, tuwahusia watoto wetu kufa katika Uislamu? Na kuwahusia si maneno peke yake. Kumuhusia mwanao kufa katika Uislamu ni umsomeshe Uislamu, sio maneno tu kufa Muislamu. Lazima kama wataka mtoto wako afe katika Uislamu, ni umfundishe yale ambayo kwamba yatamhifadhi asitoke katika Uislamu. Leo Waislamu wangapi wametoka katika Uislamu? Wako kama hakuna? Wangapi wamezaliwa nyumba za Kiislamu, babake Muislamu, babu yake Muislamu, amekwenda university ama amekwenda Europe, amekwenda Amerika, akakana akawa atheist. Makosa yarudi wapi? Yeye nao makosa yake, lakini pia makosa kwa mzazi, kama hakumsomesha Uislamu itakuwa hakufanya ule wasia. Ya baniya inna Allaha astafa lakumud dina fala tamutunna illa wa antum. Hii inakuwa baada at-ta'lim, baada at-tarbiya saliha, baada ushamlea mtoto wako vizuri, Ukamfundisha Mungu ni nani, Mtume ni nani sallam, ukamwonyesha kuna watu watakubabaisha kadha na kadha. Hii ndio silaha yako, elimu, ili usibabaishe ukiambiwa Mungu ni hivi, Mtume ni hivi, uweze kujitetea. Lakini sisi leo tumeacha watoto wetu, mafisi wako wengi kule nje, fisi, mbwa mwitu wako wingi, ambao kwamba wana target watoto wetu kuwanyakua, na sisi tumerelax. Zamani ilipokuwa fisi wako kidogo, mashekhe walikuwa wingi wakisomesha watoto wao, watu wakisomeshwa, na ilikuwa ibilisi hana bidii kama leo. Lakini leo ibilisi ameongeza nguvu, watu wema, wasomeshaji wazazi wamerelax, yani threat imekuwa kubwa na bidii ya kupambana na ile threat imekuwa ndogo. Hakuna juhudi ya kueneza dini. Yani ukiangalia juhudi alionao Ibilisi katika tablighi anayofanya yeye, manake hakuna tablighi iliyofaulu kama Ibilisi. Ibilisi ana maagent kila mahali, ana maagent wasiokuwa Waislamu, ana maagent wa Kiislamu ambao kwamba wamsaidia kuharibu Waislamu wenzao, na hiyo ndio njia rahisi Ibilisi ameweza kupenya, eh? Manake akija kafiri utajua huyu ni kafiri, utamweka kando, lakini Muislamu mwenzako akuharibu wewe. Na Ibilisi mjanja sana, eh? Aweza kuambia nyinyi Waislamu ambao wataka hijab, ndo Muislamu ni hijab, atakuletea fashion sasa, model, huyu ni hijabist, huyu ni aitwa hijabist. Atakuwa Instagram, atakuonyesha namna ya mwanamke ajipost, ati yeye aeleza namna ya kuvaa hijab. Sawa, avaa hijab, pengine uko tofauti, mwingine atavaa imemshika, mwingine haijamshika, lakini akwambia pia hijabist, wewe waweza kufanya kila kitu, muhimu kuvaa hijab, waweza kwenda gym, waweza kucheza boli, bora si hijab bana na jilbab. Vaa jilbab, kisha unua vyuma, kisha warekodi, kisha wakimbia. Si Ibilisi mjanja, kile unachotaka wewe pale pale atakuingilia, atakuchenga pale pale. Si hijabu tu, vaa hijabu. Si kanzu na kofia, vaa kanzu na kofia. Si Qur'ani tu, hifadhi Qur'ani. Kisha kumbe wewe una ria, kumbe wataka musabaka, kumbe wataka tarawehe. Yani kile unachotaka wewe Ibilisi pale pale, yani yati laka bisharri fi surati alkhair, ile ile shari atakuletea katika sura ya khairi. Kwa hivyo una wajibu sote kuhakikisha watoto wetu tuwafanyia ya baniya inna Allaha astafa lakumud-dina fala tamutunna illa wa antum. Na hii inaanza kuanzia ukitaka kuoa, kabla hujazaa. Yule mke unayemchagua ni mke atakusaidia watoto wako wafanye vile yamutuna muslimin, ama ni mke wewe utakuwa ataka hivi ataka hivi. Kuanzia ile madrasa unaompeleka itasaidia watoto wako kufa Waislamu, skuli unaompeleka itasaidia, na riziki unaompatia, hata riziki. Maanake mara nyingine aweza kuwa umpeleka madrasa nzuri, mama mzuri, lakini riziki ya haramu. Ile riziki ya haramu, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula biha. Chochote, yani mwili ukitaka mwili wako uwe mwepesi kwa ibada, kula halali. Na ukiona mwili wako mzito kwa ibada, jiulize wala nini, angalia unachokula. Sio kwa wala kilo 2, pengine wala haramu. Manake hata kile cha halali ukikishibisha utakuwa mvivu. Je, ukishibia haramu? Kwa hivyo kule unapojiona wewe mwepesi kwenye madhambi, mzito kwenye ibada, peleleza riziki yako ni gani unaokula, kwa sababu kile unachokula ndio results inayotoa matendo. Ihakikishe unakula halali ama unakula haramu. Na tukatazama haramu imekuwa sahali kuliko halali. Kwa hivyo manabii walikuwa wakihusia watoto wao hivyo. Kwa hivyo takana Muislamu ahifadhi Uislamu wake kwa kufanya yale aliyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na katika kufanya aliyokuamrisha Allah ndiyo kutafuta husnul khatima, na katika kufanya aliyokukataza Allah ndiyo kujitia hatari kupata suul khatima. Pamoja na kuwa ukifanya yale mema unaofanya usijimakini, na ukimwona yule anayeteleza usimdharau. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwenye hadithi, Hadithi ndefu, wakati hautoshi kusoma yote, lakini Mtume asema mwanzo wa hadithi asema inna ahadakum yajma'u khalqahu fi batni ummihi 40 yawman, mpaka mwisho aeleza Mtume hadithi hii, mwanadamu asili yake akiwa tumboni kwa mamake siku 40 ni tone, siku 40 anakuwa pande la damu, siku 40 anakuwa pande la nyama, kisha anatiwa roho, kisha anaandikiwa riziki yake, umri wake, ni shaqia masaid, mauti yake lini anaandikiwa. Kisha Mtume akasema walladhi nafsi biyadihi, Mtume asema akaapa, fa inna ar-rajula minkum, hakika mmoja wenu, ya'malu bi'amali ahli aljanna, atafanya amali ya amali nzuri za peponi, hatta la yakuna bainahu wa bainaha ay baina aljannati illa dhira. Yani mtu yaswali, wafunga, afanya ibada mpaka akafika yeye na janna bado dhiraa, maana yake bado kufa tu. Yani hii ni kama mfano tu, yani bado very very short while, yeye kufa tu aingie janna. Akatoa na mfano wa pili mwingine, afanya madhambi madhambi, bado yeye na moto, bado kufa tu aingie motoni. Mtume akasema nini? Yule wa kwanza anayefanya mambo mazuri, fayasbiqu alayhi kitabahu, ama fayasbiqu ilayhi alkitab, ajal hukumu ya Mungu ikatangulia, akafanya amali ya motoni, akateleza, akaenda motoni. La ilaha illa Allah. Hapa papata kujua usijimakini kwa utakufa Muislamu, usimdharau yoyote. Wewe usijione kwa sahii Ramadhani ya 5 ama 6, wewe mashallah waswali, hujawacha tarawih, alfajiri hujakosa, umemaliza khitma kadhaa, ukaona basi mimi nishafika peponi. Mtume amesema usijimakini, na salaf wasema ma amina ahadun an yuslaba illa suliba, hakuna mtu ambaye kwamba atasema mimi nishafika mpaka ataangushwa. Ibilisi ndiyo ambaye kwamba adanganya watu. Mmoja katika ulama alijiwa na Iblis, Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani. Iblisi alipomjia akamwambia, we bana, mashallah, daraja yako ya ilmu na wilaya na salah ushafika sasa hivi, wewe huna tena. Yani amekuja kumwambia kama yani kwa mimi ndo Mungu, yani amejileta sura yeye ni ndo Mungu, na kuambia basi sasa wewe tosha, nisharidhika na wewe, i'mal ma shi'ta, kama vile masahaba walivyoambiwa i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Akamwambia Said Abdul Qadir Jailani kwa wewe tosha, fanya unavyotaka. Akamwambia khazita ya adu wallah, umeharibikiwa na umeangamikiwa ewe adui wa Mungu subhanahu wa ta'ala. Akamwambia Allah asema wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal, kama ni Mungu, Mungu amesema wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal, mwabudu Mola wako. Yaqeen nini? Hakuna yaqeen kama mauti. Kuna yaqeen zaidi ya mauti? Waweza kuwa na shaka na kila kitu, hata ukiamba bahari na chumvi waweza kuwa na shaka uende kaangalia, lakini mauti una shaka nao? Hakuna. Na mauti kama tulivyosema ndio silaha iliyowashinda wenye pesa, wenye siasa, wenye cheo, mabilionea wa ulimwenguni wote, mascientists wote wameshindwa na mauti peke yake. Kama mtu kweli aweza kumchallenge Mungu, azuie kifo. Kama ana mamake hataki mamake asife, babake asife, yeye mwenyewe asife, azuie. Hakuna katika jundi Allah subhanahu wa ta'ala jundi kubwa, katika jundi kubwa ni jundi ya al-maut. Na hiyo Allah amechallenge kullu nafsin dha'iqatul maut. Wewe kama kweli mwanamume zuia kifo. Hakuna. Madamu huwezi kuzuia, basi kufa anapotaka Mungu afe, ufe. Kufa Mungu anapotaka wewe ufe katika hali gani? Kwa hivyo Mtume asema mtu atafanya amali nzuri nzuri nzuri, ikawa yeye na janna bado kidogo tu, akaanguka akateleza. Kwa hivyo usijimakini, la ta'man iblis wala ta'man nafsaka, usijimakini. Wewe fanya mazuri huku ukiomba husnul khatima, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatima. Upande wa pili, yule mwingine anayefanya mabaya mabaya, Mtume asema akaja mwisho akafanya kitu kizuri akaenda. Hii maanake kama ni wewe unayefanya mabaya, usikate tamaa na Mungu.
Inaweza kuwa pengine ni mimi ama ni wewe, una maasi mingi wafanya mpaka ukajihukumia bali mimi naenda motoni. Mtume asema la la la, la taqnatu min rahmatillah, usijimakini kwenye madhambi, lakini usikate tamaa na Mungu. Hujui Mungu atakupiga tochi lini, atakupatia hidaya ukashinda waliokuwa na hidaya mbele yako. Na kama si wewe ni mwingine afanya madhambi, usimdharau ukajiona wewe umemshinda. Pengine yeye aweza kufa katika Uislamu, wewe ukafa katika ukafiri. Yeye akafa kwenye taa, wewe ukafa kwenye madhambi. Sasa hivi akiingia mtu akisilimu hapa, baada ya kumsilimisha akafa, sisi na yeye, yeye afadhali, hana hisabu yote. Japokuwa kabla 5 minutes ilikuwa sisi ni afadhali, kabla yeye kusilimu sisi ni bora kushinda. Akiingia akisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, pap, akafa, sisi naye afadhali, afadhali yeye. Sasa wewe kitu gani cha kufanya ujione bora kushinda mtu mwenye maasi ama kushinda mkafiri? Hujui utakufa vipi. Subiri ukifa peponi ndio useme mimi nimekushinda. Peponi ndio watu watazidiana. Hapa duniani huwezi kujua wewe hali yako utaisha vipi. Wewe salama yako, ijtahid fil a'mali saliha was'al Allah husnal khatima. Na hakuna watu ambao kwamba walikuwa wana hofu ya suul khatima kama waja wema. Utaona wale ambao kwamba walikuwa na amali nyingi ndio wakiogopa kufa vibaya. Sisi ambao hatuna amali tujimakini, tunaona hakuna neno. Ulama ambao kwamba walikuwa na ibada kadha na kadha na ilmu kadha na kadha na swala kadha na kadha, wakisema ya Rabbi ma ma'ana amal wa kasbuna kullu zalal, ya Rabbi si hatuna amali yote, tunaofanya yote ni mabaya. Mpaka mwisho akisema bijahi walid Fatima umnun bihusnil khatima, wakiomba kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapatie husnul khatima mwisho wa kufa wao, kufa kwao. Kwa hivyo amri ya Mungu kusema wala tamutunna illa wa antum muslimun ni wewe kufanya bidii katika amali salih na kuomba husnul khatima. Na Ibilisi asema hakuna kitu kinachomuudhi kama anapomwona mtu aomba husnul khatima. Maana mimi nitafanya kazi nitachoka, kisha Mungu ampatie mwisho mzuri. Hakuna kitu. Kasema qasama dhahri alladhi yasalu Allah husnul khatima, yule anaomba husnul khatima amenivunja mimi, amenimaliza. Maana mimi nitamsumbua bure tu. Mungu ikubali dua yake, mwisho atakufa vizuri. Na katika alama za kufa vibaya ni wewe kudharau sala, kudharau kutotoa zaka, kunyima zaka ama kutoa zaka unavyotaka wewe, si unavyotaka Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika alama za kufa vibaya ni wewe kuzungumza wanazuoni vibaya. Wasema ulama, ikiwa Allah asema katika kusengenya, wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, sio ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi. Ikiwa Muislamu wa kawaida ukimsengenya wala mzoga, je, ukimsengenya mwanachuoni? Usimame wewe, Imam Ghazali alikuwa hivi, Imam Shafi alikuwa hivi, ukamsengenya ukamkashifu, ukasema nani mshafi, mimi na Shafi sawa sawa. Tufahamiana? Ikiwa Muislamu wa kawaida tu Allah amekwambia ukimsengenya na ukimsema ni kama unakula mzoga, kaifu wewe uzungumze ulama vibaya? Hiyo ni sababu kupata suul khatima, kupata kufa vibaya. Kwa hivyo wasia wangu ambao tutamalizia nao ni kuwa tujipambe na sifa ya takwa, na katika kujipamba sifa ya takwa tujipangie wakati wetu, uangalie Allah amekuamrisha nini, usome ujue Allah awamiri zake ni zipi, kwanza zile za fardhi, kisha ujue za sunna, kisha ufanye bidii katika kuepuka haramu. Wasema ulama, kuepuka ni bora kuliko kufanya. Kwa mfano waswali fardhi peke yake, lakini hufanyi haramu kabisa. Na mwingine aswali faradhi na sunna na tarawih na dhuha na kadha, lakini afanya na madhambi. Fadhali ule wa kwanza. Alijtinabu aula min aliktisab, kuepuka madhambi kisha ufanye faradhi peke yake atakufanya ni bora kuliko kufanya mema mingi na madhambi chungu. Ndio siku ya kiyama utasikia kuna watu watakuja watu muflis, amekuja bankrupt, amekuja na jabali ya mema, lakini kabla hajaingia peponi akamwambia ngoja, akala mala hadha, shatama hadha, ightaba hadha, Ataambiwa umemsengenya huyu, utapunguziwa. Umekula mali ya huyu, utapunguziwa. Umefanya mpaka akishtuka hana, sio kisha bado watu wamdai, atachukuliwa madhambi ya watu. Amekuja ajiona milionea, bilionea, kumbe amefilisika mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo jaribu kuepuka haramu kadri ya uwezo wako, na makruhu kaa mbali nao, kisha ujipambe na taa za fardhi, kisha ufanye bidii sunna kadri ya uwezo wako. Kisha baada ya hapo, huku wafanya hivyo, kila siku umuombe Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunasema dua ya kwanza, ya dhal jalali wal ikram amitna ala dini lislam, na dua nyingine useme ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatima. Mungu akupatie, sema anta waliyi fi dunya tawaffani muslima wa alhiqni bisalihin. Allah subhanahu wa ta'ala atufishe Waislamu na atuweke pamoja na watu wema. Wa huwa waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, alhamdulillahi rabbil alamin.